Matukio Live TV habari.
Ukatili wa kijinsia jamani, sasa hivi ni tatizo kubwa kwenye jamii yetu. Catherine amegusia kwa watoto, lakini hata kwa wamama, hata kwa wababa. Sasa nitoe rai hii. Serikali tupo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kila Mtanzania anaishi kwa amani na utulivu. Tutoe taarifa. Tutoe taarifa mapema. Sisi wakina mama ndio wa kwanza kulalamika, napigwa kila siku, naonewa, nimepigwa ngumi jicho nini. Lakini ukimkamata mume wake anakuja, tumeshayamaliza. Kaishapigwa, kalalamika sana. Mkamate tu yule bwana mweke hapa, anakwambia Mheshimiwa DC tumeshayamaliza, mwache tu turudi nyumbani. Jamani, sio sawa. Sio sawa. Tuacheni tuwaelimishe na tuchukue sheria kwa wale wote ambao wanaenda kinyume na maadili ya Kitanzania. Kwani mwanamke anastahili kupigwa? Sasa kwa nini wewe upigwe alafu baadaye unakuja wewe unasema nimeshayamaliza? Umeyamalizaje na wewe umempiga? Mimi nikisikia umepigwa natuma watu wangu, kanileteeni yule bwana, mchukueni, mwekeni hapo, kwa sababu si kazi yake kupiga mwanamke. Sio kazi yake. Na sio kazi ya mtu yoyote kupiga mwanamke. Kwa hiyo tutachukua sheria, sheria tu itachukua mkondo wake, wala hataonewa. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi. Hataonewa, sheria tu itachukua mkondo wake na itakuwa funzo kwa watu wengine wenye tabia hizo kuacha mara moja. Leo umepigwa bahati mbaya Mwenyezi Mungu kesho utapigwa, utaondoka, ndio imefika siku yako au vipi, unaondoka, umepigwa na umeacha watoto wadogo. Hakuna mtu yoyote anayeruhusiwa kumpiga mwenzake, awe mwanaume awe mwanamke. Hakuna anayeruhusiwa kumpiga mwenzake. Kwa hiyo sisi kama serikali tutasimamia hilo kuhakikisha hakuna ukatili wowote wa kijinsia, iwe kwa wanawake, kwa wanaume na hata kwa watoto wetu. Catherine amezungumza vizuri kabisa hapa. Tukae na watoto wetu, tutenge muda. Najua kumekuwa na heka heka nyingi za kutafuta maisha, lakini tujitahidi tutenge muda wa kukaa na watoto wetu, tuwaangalie vizuri, tukae nao karibu. Uzuri wa watoto, ukimlea, ukikaa naye karibu, ukijenga urafiki wake, ni rahisi sana kukwambia vitu vingi, ni rahisi sana. Kwa hiyo mambo mengi, matatizo mengi yanajitokeza ni kwa sababu sisi tunajiweka mbali na watoto wetu. Hata ile jioni anayorudi, hata akimkuta mtoto kalala, hawezi hata kumsogelea pale kitandani tu akamwambia, vipi, umeshindaje? Unaumwa? Umekaaje? Ulikuwa wapi leo? Hana. Na yeye anaingia, anaoga, anakunguta miguu, analala. Kesho asubuhi kumekucha, anavaa, anaondoka. Wiki nzima hujaongea na mtoto wako. Na yeye anajenga mazingira, ukute kuna mtu nje ambaye amemweka karibu sasa. Sasa yule wa nje ndo anayemsikiliza zaidi na anayeongea naye vitu vingi kuliko wewe ambaye ndio unastahili hilo. Kwa hiyo niwaombe sana, tutenge muda wa kuongea na watoto, tutenge muda wa kuongea na vijana wetu, tuwafuatilie, tufuatilie mienendo yao.
Wazazi sisi tunatambua tuna jukumu kubwa sana la kuwalinda watoto wetu, lakini tunawalinda vipi wakati tunawaachia wadada wa kazi? Wadada wa kazi hao unakuta mdada wa kazi analala na binti. Mdada wa kazi yule kumbe alikotoka ana tabia, tanisamehe kwa haya ninayoongea kidogo, nitapunguza sauti. Mdada wa kazi yule ana tabia ya kusaga mtoto. Leo analala na mtoto wako, mtoto wako yule anamaliza darasa 7 anaenda boarding. Unategemea ile tabia ya mapenzi ya jinsia moja itakoma? Hivyo basi ni wasii wa mama wenzangu, tuangalie kama unaona nyumba yako ni ndogo, haifai kumweka mdada wa kazi, mtafutie sehemu nyingine ya kulala, ama la aje afanye kazi ataondoka. Lakini pia tuwe karibu na watoto wetu. Watoto wetu kwa sasa tunapojaribu kuweka mbali, ndio unaona matukio kama hayo yanatokea. Mtoto wa mwaka mmoja, miaka miwili unampeleka boarding, unamjengea mazingira gani? Kwa kwanza tumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kulipinga hili. Tayari watoto wa darasa la kwanza mpaka la 5 wameshafutiwa boarding. Kwa sasa hawaendi tena boarding. Tunamshukuru sana, ingawa wapo walioumia kwa sababu waobize, lakini tumesaidiwa sisi wazazi. Kweli si kweli? Hivyo basi wazazi wenzangu, ni wasihi sana tuwe karibu na watoto wetu ili tuwakague mapema, tugundue kama wameshaanza kuharibika. Mtoto unamwacha anaoga mwenyewe almost mpaka 7 years.
Unashindwa hata kumkagua yule mtoto. Unakuja kukuta mtoto anafika miaka 15 ameshaanza hali ile, ameshaizoea. Mwisho wa siku hawezi kuacha ile hali. Lakini tumuombe Mungu atusaidie imani irejee, wazazi wenzangu. Imani kwa sasa imetoweka. Chunguza utagundua baba mtoto ndo amemlawiti mtoto wake, mjomba ndo kamlawiti. Kwa sababu gani? Mjomba anatoka alikotoka, kumbe tabia anayo, anakuja kwako, unamlaza. Nyumba moja ina vyumba viwili.
Na pale pale kwa watoto wetu wa kiume shuleni huko wana machimbo yao. Watoto wa shule wana machimbo. Watoto wa shule kweli sio kweli? Wana machimbo jamani, watoto wa shule, wazazi wanachukuzana, watoto wa kiume wanakwenda chimbo. Kinachofuatia huko watoto wa kiume kama sita wanagawana wawili wawili. Anaanza mmoja, akitoka anaingia mwingine. Na kama mnalitaka hilo kuliamini, walimu, wazazi, waiteni watoto kwa kuwabembeleza tu, watawaambieni kama kuna chimbo na watawaambia kwamba huko chimbo wanafanya kitu gani.